Karibuni tena katika tafakuri zetu, na tafakuri ambayo inaanza inasema Mungu hachezewi makidamakida. Na leo tutatafakari sehemu ya kwanza ya tafakari hii ambayo kichwa chake cha habari kinasema mwogopeni Mungu sio watu, maana Mungu hadhihakiwi. Maandiko matakatifu yanasema, msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele. Na hii inapatikana katika Wagalatia sura ya 6 mstari wa 7 hadi wa 8. Ni mara nyingi tunalisoma au tunalisikia neno hili kwamba Mungu hadhihakiwi, yaani Mungu hafanyiwi mchezo au hachezewi ovyo. Maneno haya yalipashwa kuwa katika fahamu zetu na katika kumbukumbu za kila siku, lakini kama tutakavyokuja kuona katika tafakuri zinazofuata, hakika tunamfanyia Mungu dhihaka nyingi sana. Hivi hatumwogopi Mungu? Nakumbuka wakati nikiwa nasoma shule ya msingi, kulikuwa na mwalimu mkuu aliyekuwa mkali sana. Kila asubuhi tukimwona akichomoza maeneo ya shule, kila mtu alikuwa anajishughulisha, mara kufanya usafi wa kweli na uongo, au kukusanya makaratasi, au kufanya chochote, alimradi hakuna aliyezubaazubaa ovyo, jambo ambalo huyu mwalimu hakuwa analipenda. Akiwa maeneo ya shule utadhani hakuna wanafunzi kwa ukimya uliotawala, kwa sababu hakuwa anaruhusu mtu kusema kwa sauti ya kusikika nyakati za shule. Kila mtu alijitahidi kuwa nadhifu kwa sababu hakuwa anapenda kuona mtu mchafu. Adhabu alizokuwa akizitembeza mwalimu huyu ziliwafanya wanafunzi wamwogope na kushika amri na maelekezo yake kikamilifu. Sasa neno la Mungu linasema, mwogopeni Mungu sio mwanadamu, au mwogopeni Mungu sio watu. Hii inatoka katika Luka 12:4 mpaka 6 na Mathayo 10:28 mpaka 31. Kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Maana yeye apandaye kwa mwili wake atavuna uharibifu, naye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele. Wagalatia 6:7 mpaka 8. Je, ni nini maana ya kupanda kwa mwili na kupanda kwa Roho? Tutajadili maneno haya kwa kirefu na kwa kina katika mfululizo wa tafakari hii. Lakini leo tutaanza kuangalia neno kupanda kwa kulihusisha na njia zetu za kumwabudu Mungu na kujiuliza, je, tunamwabudu Mungu? Je, tunamwabudu Mungu kimwili au katika roho na kweli? Biblia inasema, lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Nirudie tena maneno hayo kwa sababu ni ya muhimu sana. Yanasema hivi, lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Vile vile tunasoma katika kitabu cha nabii Isaya maneno ambayo Bwana wetu Yesu Kristo aliyanukuu, kama tunavyoweza kusoma katika kitabu cha Mathayo 15:8-9. Yesu anasema hivi, au Bwana asema, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami. Nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Hiyo inapatikana pia katika Isaya 29:13. Swali la tafakuri hii ni kuwa, je, tunamwabudu Mungu katika roho na kweli au tunamwabudu kimwili, yaani matendo ya nje na ya unafiki? Asanteni.